Tuelekee katika kaunti ya Kilifi hivi sasa, tuungane naye mwanahabari wetu Francis Mtalaki anatuarifu kwamba wakazi wa Mtwapa katika kaunti ya Kilifi wanalalamika kuhusu maendeleo na ukusanyaji wa ushuru. Baadhi yao wamedai kutengwa kuhusu miradi ya maendeleo, ile hali mgao wanaochangia katika serikali ya kaunti ya Kilifi ni mamilioni ya fedha. Francis Mtalaki sasa anajumuika nasi moja kwa moja kutufahamisha mengi.
Naam, serikali ya kaunti ya Kilifi huweza kupokea mgao mkubwa zaidi kutoka maeneo mbalimbali, lakini eneo hili la Mtwapa ndilo linaweza kukusanya ushuru mwingi. Lakini kulingana na baadhi ya vijana kutoka eneo hili, basi zile juhudi za kutafuta kazi imekuwa kazi kweli, hususan katika serikali ya kaunti. Wanasema kwamba zipo kazi ambazo wanaweza kufanya wao, lakini kwa sasa hawajapewa fursa yaweza kuzifanya. Pamoja na mambo mengine ambayo yanahusiana na maendeleo, wanasema ipo miradi ya maendeleo ambayo ilianzishwa, lakini hadi sasa bado haijaweza kutekelezwa, nyingine imeweza kusimama. Lakini nipo na baadhi ya vijana hawa, ningependa kuwahusisha kwa mahojiano hayo, na niambia upande huu kwa majina yako, alafu tueleze lalama zako ni zipi. Tukianza na wewe.
Mi kwa majina najulikana kama Gregory Mulwa. Lalama ni kwamba ajira imepotea na taka zimejaa katika mji huu. Unapata mazingira ni machafu, kuna vumbi nyingi sana na mambo mengine hayafai. Kwa hivyo tungependa ajira pia tupate, na mji tafadhali tuuweke ukiwa safi. Wale mawaziri wanashindwa na kazi, watoke kazini nasi tupewe kazi.
Na mmesema kwamba hamjaweza kupewa kazi, wanaofanya kazi hapa nyuma yenu si wakazi wa hapa,
Wengi si wakazi wa hapa, na hii ni contractor alipatiwa kazi Msomali, na pia ni baada ya kupiga kelele na vita vingi ndio sababu tukaruhusiwa kuweka vijana 6 pekee kwa ambao wanafanya kazi pale. Na ukiangalia vizuri hao vijana wote hawana sare rasmi za kufanya kazi. Kwa hivyo bado wanahatarisha maisha yao, maanake hawana gloves, hawana gumboots. Angalia mwingine ako na champali hapa anaweza katwa na chupa. Kwa hivyo kuna mahali waziri wa environment akishirikiana na mwenzake waziri wa barabara wanazembea kazini. Haswa barabara kumekuwa na utovu wa usalama kwa sababu mataa mchana yanawaka, usiku hayawaki. Kwa hivyo kama endapo waziri wa barabara na masuala ya energy, kama yeye anashirikiana na wahalifu watuzimie mataa usiku, atuambie. Na kama amechoka na kazi, a resign, akae kando, watu apply hiyo position. Kwa sababu ukiangalia katika wizara yake, hasa wizara ya barabara, tumetengea pesa nyingi sana, millions of money this financial year ambayo ilipita. Lakini unapata huyu jamaa kufikia mpaka sasa, kuanzia last year to date ambaye aliingia ofisini, hakuna kazi hata moja imefanyika Shimo la Tewa Ward. Na ukiangalia Mtwapa kama mji ambao unakuwa kwa kasi zaidi, tunafaa tupatiwe kipaumbele. Maanake hapa kuna kila tabaka ya mtu. Ukitaka Mjerumani, Mchina, Muhindi, wote wanaishi hapa. Wanabiashara wataanza kutukimbia kwa sababu hakuna miundo misingi. Na sio kwamba pesa tujawatengea, tumewatengea pesa, lakini waziri na wizara yake nzima wanazembea kazini.
lakini kufunga ofisi ndio suluhu jamaa.
Suluhu ni kwamba ukitaka mwenye mbwa piga mbwa mwenyewe. Sawa? Kwa sababu tumeona kwamba tumejaribu kuzungumza na waziri mara kadha wa kadha, haswa masuala ya mataa. Manake swala la utovu wa usalama huwa inaletwa kwa watu vijana. Tunawekewa sisi lawama. Tunaambiwa sisi ndo tunafanya kutakuwa na utovu wa usalama. Kwa hivyo sisi tukachukua ile jukumu kwamba tukasema sisi ndo tutakuwa mstari wa mbele kuleta usalama. Na kila tunapokuwa naye katika mkao tukimuelezea kuhusu mataa, anatuambia tumpatie siku 2, siku 3. Ukizunguka utaona sasa hii mchana anawaka, lakini usiku Mtwapa ni giza. Watu wanapigwa mapanga. Umeona? Kwa hivyo tumefunga hii ofisi kumtumia ujumbe kwamba hata collect ushuru leo ama kaunti ya Kilifi haita collect ushuru mpaka aje chini atueleze shida iko wapi. Kama ni pesa anazo, kama ni contractors waje site tuwaone kazini akifanya kazi. La sivyo waende nyumbani. Hatutafungua ofisi za kaunti ya Kilifi mpaka ya matakwa yatekelezwe.
Kando na masuala ya taa, labda kuna mengine.
Yako mengine hasa utaangalia kuwa kandarasi nyingi zinazotolewa kwanza hazitolewi kwa wenyeji, kwa sababu sisi kama wakazi tunataka tupate 70% of the priorities. Kama ni ajira, kama ni kandarasi, tupate sisi wenyewe. Unaangalia vitu kama hizi za kuweka taka zimekuwa hapa muda mrefu, kuwekezwa katika hii barabara hazijawekezwa, upepetevu umekuwa mwingi, na tunamwomba Noordin Haji, tafadhali tafadhali, tunamwomba sana akuje ino county na angalie hizi maswala.
Wananchi wa Kilifi wanaumia, wanaumizwa sana kwa sababu hawaoni kazi yao ikitendeka na pesa kila mwaka inatumwa. Tunaomba Uhuru Kenyatta kama anaweza tusaidia sisi vijana. Tunataka mji wetu uwe na muundo msingi ambao uko kimataifa, na tunaomba huu mji wetu vijana waweze kuenuka kimaisha. Si ati tunaonekana sisi kama ni maunga, tunaambiwa sisi ni malaya, lakini si ati ni kupenda kwetu wengine, ni kwa sababu tumekosa kupata ile nafasi tumekosa, na tunasema kuwa sisi tuko imara na hatutatishwa na mtu yoyote. Tunasema tuko hapa barabarani, hatuondoki kuhakikisha kuwa masuala yetu yanatimizwa kikamilifu.
Asante sana kwa muda. Naam, ni seme tu kutoka kwa wakazi hawa, na wengi wao ni vijana, wanasema kwamba wameweza kukosa ajira na wameweza kufunga afisi ya kuweza kukusanya ushuru katika eneo hili la Mtwapa, wakisema kwamba Mtwapa huwa inakusanya mamilioni ya fedha kila mwezi na fedha hizo hawaone kwamba zinafanyiwa kazi, lakini kwao pia wanahisi pia kutengwa kuhusiana na masuala ya ajira. Ameweza kutaka 70%, sijui kama itaweza kutoka. Hayo ni kulingana na kwamba serikali ya kaunti endapo itaweza kusikia kilio chao na kuweza kuona kwamba tatizo hili na utata huu ambao ulioko kuhusiana na masuala ya ajira na maendeleo umeweza kutatuliwa katika wakati unaofaa. Nimrod, kwako.